Akiwa katika mchakato wa kukusanya vifaa vyake baada ya shughuli za mahakama kumalizika, mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu ameonekana akizungumza kwa msisitizo na dada yake Mchungaji Rose Masesa. Katika mazungumzo hayo, Lissu alimtaka dada yake kumwombea kwa bidii akisema pray hard. Mchungaji Rose Masesa akionekana mchangamfu na mwenye tabasamu, alimjibu kaka yake kuwa tayari amekuwa akifanya hivyo kwa juhudi zote. Tukio hilo limeonyesha upande wa kiimani wa kiongozi huyo na ukaribu mkubwa alionao na familia yake katika kipindi hiki kigumu. Je, una maoni gani kuhusiana na tukio hili? Tuandikie kwenye comment. Hii ni taarifa kutoka Dolho.
Pray harder.